Mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku, mama wa maadili, yuko nchini Kongo kwa ajili ya huduma. Yuko nchini Kongo kihuduma. Maelfu ya watu wameshangazwa na kupenda juu ya uwezo wake mkubwa ambao yuko nao katika sehemu ama katika eneo la kuimba live. Hapa alikuwa amezungukwa na maelfu ya watu. Mama aliimba live ile iliyonyooka, tena aliimba na watu katika makutano haya. Sasa sauti yake ya kumtoa nyoka pangoni ndio ambayo imewakosha maelfu ya watu na kusema da, kweli Bahati Bukuku katika eneo la live yuko vizuri kinoma noma. Je, yeah. Unatamani kusikia mama wa maadili aliimba mziki wa radha gani akiwa nchini Kongo? Bas, nitakuwekea video clip uweze kutazama na kukisikiliza kile ambacho alikuwa ameimba, tena akijiachia na mashabiki. Tena aliongeza radha kwa kuimba zile nyimbo ambazo ni za kitambo. Hichi kitu kilifanya watu wakapiga kelele, watu wakapenda zaidi kuona anaendelea kusimama zaidi na zaidi pale mbele. Je, unatamani kuona ama kusikia aliimba wimbo gani wa zamani? Bas, tazama video clip full kisha niwekee comment yako katika sehemu ya comment. Umeuonaje uwezo wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku katika eneo zima la live? Je, Tanzania live waimbaji wanaweza ama iko vipi? Mtazamo wako tunahitaji katika sehemu ya comment.
Alipoingia Yerusalemu.